Majamaa, niwaambia nimepata mama wa miaka 55 na ameniahidia kila kitu na kuambia mama ako sawa. Mimi mwenyewe niko na miaka 20. Aje tena, si hiyo ni rika yangu?
Mjinga, tafuta rika yako.
Nakwambia ako sawa, huyo ni rika yangu. Ameninunulia shamba.
Hata wewe huwezi kuona unadanganywa.
Anidanganyi, ameniahidi ataninunulia Mercedes Benz.
Sasa isiingie kwa kichwa yako ikufanye mwenda.
Huyu mama nakwambia mahaba yake, mahaba yake yako juu, yameshinda wasichana wadogo wadogo hao.
Sauri yako.
Wachana na huyo mama, atakuharibia maisha, utapotea.
So inafaa nitafute bibi aina gani?
Unaoa bibi mwenye ako chini kwa miaka 5 ama miaka 10 ama mko rika moja.
Huyo mama miaka zake ziko sawa kabisa. Kwani kuna shida akinizidi na umri?
Mama ako na miaka 55 zaidi, mambo itaharibika.
Sasa nitafanyaje na shaniingia ndani ya damu, sisikii hata kumwacha.
You need a lot of prayers until you fail.
We ni pasta wa nguvu man, na kwanga nimekuaminia, maombi yako hufanya kazi. Na basi ninakuja huko.
Mimi nakaa Nairobi. Unakuja uende wapi?
Nimeambiwa nikuje uniombee niwachane na ule mama.
You are not serious.
Niko serious tena sana. Nitakuja Thursday ndio niko na nafasi.
Kama utakuja Thursday, ukuje Thursday ukijua utajiombea.
Sawa.
Nitatayarisha hapa breakfast, utalipa.
Na kama sina pesa?
Kama utalipa hautakunywa hiyo breakfast.
Sasa nitakula nini juu sina pesa ya kulipa?
Watermelon na vitunguu.
Watu wangu, baada ya kuombea na Pastor Ng'ang'a, nimeamua kuachana na maneno ya mama. Nataka kuingia kwa siasa. Chama gani mzuri ya kufanya nayo campaign?
Chama cha papa na mama.
Nimerudi tena kiongozi, nataka uniombee.
Nataka nikuombee, nitakuombea.
Nitachapa vyama ngapi?
Ujabu ODM, ujabu Jubilee, ujabu whatever, ujabu BBI.
We ni pastor wa nguvu na kwanga nimekuamini, we ni kitu.
Hot cake, moto fire.
Haya, niombee basi.
Fanya hivi. Sema nitapenya tu.
Nitapenya katikati ya.
Sema yeah!
Yeah! Yeah! Sasa ukiwa umepata hii kiti, inafaa uipeleke namna gani?
Peleka namna hii polepole, usifanye sana namna ile itaharibika.
Lakini pastor, baada ya kuniombea nimepata hii kiti. Lakini kuna jamaa mmoja ananisumbua sana na anasema wewe ni Mburugwai, hakuna kitu naelewa.
Aki wewe ni mjinga, hujui ujinga wako imepita.
Lakini mimi anitishi, mimi huyo jamaa anitishi, yeye ndio shenzi kabisa.
Nilikuwa nacheza dansi na mama yako, unakuja kusema wewe.
We kila wakati tu ni shenzi shenzi, hakuna kitu kingine unafikirianga. Toka hapa. Pastor Ng'ang'a, baada ya kuniombea unaona namna gani, ni naendelea aje?
Mimi nakwambia unaenda mbali.
Haya. Uko sure?
Nimetumwa nikwambie unaenda mbali.
Na umetumwa na nani?
Na polisi.
Guy. Umetumwa na polisi.
Ndio wewe si ugoje unyolewe.
Kwa hivyo watanichukua nipeleke huko. Na huko kuna chakula mingi, si ndio?
Mlafi wewe.
Tutasherehekea tukikula vizuri. Lakini mimi nasikianga ni kama kidini yangu iko na shida. Sijui kama unaweza nisaidia na
Siwezi kukupatia kidini yangu.
Juu wewe hata ukiwa na shida nitakusaidia na yangu. Unaona aje?
Usinitishe kidini yangu na mimi usinipatie yako.
Ng'ang'a, nasikia kuna ndege imekuja. Hiyo ndege ni ya wapi?
Ndege ya China.
Na ilikuwa imeleta nini?
Chronicle.
Unajua mimi nakuanga nyuma sana. Na nasikia kuna mjamaa anasema sisi Kenya tunajiweza. Ni kweli?
Fuga mdomo yako. Wewe ndio elewe.
Unaweza tamka hili neno vizuri. Si Chronicles, ni coronavirus.
Chronicle, coronia. Coronia.
Kia hii corona inaua wazee. Na wewe si ni mzee?
Ai, Mungu atusaidie jamani. Coronia, coronia.
Na wanaambiwa wakae ndani ya nyumba.
Na ikitokea kwa dirisha, Wewe ni mtu mjinga.
sitabidi tu ukufe. Unaona utafanya kwanza umezeeka, haki ya Mungu Ng'ang'a.
Wewe mjinga sana wewe. Kufia huko kweli.
Pole. Sikuwa na mabaya. Lakini siwacha tu basi kuje jaribio kwako juu wewe ndio mzee sana kuliko wazee wengine.
Wewe jaribia kwa mama yako huko.
Guy, ni nini mzee?
Situletee kisirani yako hapa. Jaribia huko huko kwenyu.
Tulia.
Wacha tuingie kwa Kagosho. Ninajua hapo utatuliza roho yako. Ama namna gani? Tuende ndani.